بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa 15 la taghdab, na tulisoma hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabii sallallahu alayhi wasallam awsini. Bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam niusie. Qala la taghdab. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuhusia kwa kumwambia la taghdab. Faraddada miraran, bwana akakariri, bimaana akataka tena wasia. Qala la taghdab. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarejelea kumwambia la taghdab. Wal hadith rawahu al-Bukhari. Amaanisha nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la taghdab? Tulifikia kauli ya al-musannif hafidhahu Allah, asema qala ahlul ilmi, kuna wavyoni wasema katika kueleza maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam la taghdab, qala wa hadha yatadammanu alwasiyata biamrayn adhimayn la budda minhuma. Kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule bwana la taghdab, sema imekusanya au wasia huu umekusanya mambo mawili adhimu, ni lazima mambo haya mawili yapatikane. Al-awwal, jambo la kwanza, an yudarriba al-muslimu nafsahu ala al-akhlaq al-fadila, ajizoeshe muislamu awe na uzoefu na kuizoesha nafsi yake juu ya kuwa na tabia njema, wal adab al-hasana, adabu nzuri, min as-sabri والحلم والأنات والبعد عن العجلة إلى غير ذلك من الأخلاق. Jipamba na tabia ya subra, tabia ya upole na kuyaendea mambo kwa upole bila ya haraka, kujiweka mbali kabisa na jambo la haraka haraka na nyingineyo katika tabia njema. Bihaithu idha warada alayhi waridul ghadabi talaqahu bijamili khuluqihi, awe na uzoefu wa tabia njema kiasi cha kuwa ikitokea sababu ya yeye kutiwa hasira na ghadhabu, awe atakabili lile jambo la hasira kwa tabia yake nzuri aliyojipamba nayo tangu na mwanzo. Qala bihaithu idha warada alayhi waridul ghadabi talaqahu bijamili khuluqihi wa adhimi adabihi wa husni hilmihi wa tibi sabrihi. Kwa tayari amepambika na upole, amepambika na subra, amepambika na tabia nzuri. Kwa hiyo inapokuja kuwa jambo limempata la kumtia hasira, atalikabili kwa hizi tabia njema alizojipamba nazo tangu na mwanzo. Kinyume na yule ambaye hana tabia njema, ni vigumu sana kuweza kukabiliana na hasira zake. Mara nyingi yule asiyekuwa na tabia njema Zile hasira umbeba. Kwa hivyo maana ya la taghdab ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia Muislamu huyu ajipambe na tabia nzuri, kila aina ya tabia nzuri ajipambe nao, ambayo itakabiliana ile ghadhabu itakapokuja. Wal amru thani, jambo la pili, annahu inda wuqu'i al-ghadabi ala al-insani an yamlika nafsahu fala yandafi'u waqta ghadabihi ila qawlin la yuhmadu au fi'lin la yaliqu. Jambo la pili ni kuwa wakati anapokuwa na ghadhabu mwanadamu, basi aimiliki nafsi yake, ajizuie, isiwe ile ghadhabu wakati anapokuwa na ghadhabu itamsukuma katika kutamka maneno ambayo si mazuri au kufanya vitendo ambavyo havilingani na yeye. Bal alayhi an yamlika nafsahu fi aqwalihi wa af'alihi 'inda ghadabi, bali ni juu yake kuimiliki nafsi yake katika yale matamshi yake anayoyatamka, vitendo anavyofanya akiwa na ghadhabu, ajimiliki nafsi yake. Fala yaqulu kalimatan wala yaf'alu shay'an hatta tantafi'a jamratul ghadab, kwa asitamke neno wala asifanye tendo mpaka lile kaa la ghadhabu katika moyo wake liwe limezima. Ghadhabu ikishaondoka ndio, kwa sababu hakika kuna wengine wenu mkisinzia mnafungua mdomo hivi, nzi wataingia, ungefunga hivi, mshajiwa. Usisinzie ukafungua mdomo hivi wajisahau. Usilale mwanzo kwenye darasa, alafu kisinzia usifungue mdomo, nzi wataingia kule ndani, alafu utatoa sauti za kuchekesha hapa. Allah yahdikum. Tayib, turudi hapa. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى: فقوله صلى الله عليه وسلم لمن استوصاه لا تغضب يحتمل أمرين. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule bwana aliyetaka wasia kutoka kwake la taghdab, asema huu wasia kuna ihtimali ya mambo mawili. Ahaduhuma, la kwanza, moja katika yale mawili, an yakuna muraduhu al-amra bil asbab allati tujibu husna al-khuluqi min al-karami was-sakha'i wal-hilmi wal-haya'i wat-tawadhu'i والاحتمال وكف الأذى والصفح والعفو وكظم الغيظ والطلاقة والبشر ونحو ذلك من الأخلاق الجميلة. Yawezekana kuwa malengo yake ni amri, amwamrisha zile asbab ambazo zitamwajibishia yeye kuwa na tabia njema katika ukarimu, upole, haya, kuwa na unyenyekevu, kuwa na ustahimilivu, kujizuia kutowaudhi watu, kusamehe, kuweza kumeza mtu hasira yake, kuwa na uso wa bashasha na tabasamu na mfano wake katika tabia njema. Bimaana akimwambia la taghdab ni kama amemwambia basi jipambe na nini, na tabia nzuri. Fa inna an-nafsa idha takhallaqat bihadhihi al-akhlaq wa sarat laha 'ada, sababu nafsi ikijipamba na akhlaq hizi ikawa sasa ni ada yake ile nafsi, au jabalaha dhalika daf'a al-ghadabi 'inda husuli asbabi, hii itamwajibisha yeye kuzuia ile ghadhabu zinapotokea sababu zake, kama alivyoeleza hapa mwanzo katika mambo mawili tuliyotangulia kuyataja. Sababu ikiwa mtu ni tabia yake kuwa na upole, na kuna watu subhanallah, Allah amewajalia tabia ya ucheshi, yani ni wapole daima, yeye utamwona ni mwenye kutabasamu na watu, kucheka.
Mimi najua watu utamfanyia njia yoyote umkasirishe, utakasirika wewe. Yacheka tu, hata habari yana. Fanya utakafanya, mwisho utaudhika wewe unayetafuta kumuudhi, utaudhika wewe, habari yana. Subhanallah, wengine Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akamjaalia tabia hii katika nafsi yake, vile utakavyomfanya. Bali wakati mwingine wewe uenda kumghadhibisha, basi wewe ndio ukakasirika kwa kuwa hata habari na wewe hana, hachukulii mambo. Kuna mzee mmoja anamjua Hadhramut kule, alikuwa akipanda basi tu yenda kwao yualala. Sasa mara nyingi yapitishwe ile stage pale kwao, pale kushuka apitishwe mpaka afika stage ya mwisho. Wewe mbona kushukisha? Ah, ukushuka mwe, kumbe alilala. Kila siku apitishwe ile stage mpaka mwisho ajulikana kwao ni hapa, amshwa. Eh bwana shuka. Sasa mwisho mkeo mwambie wewe nenda hospitali, wewe si mzima, yualala tu. Akikaa tu kidogo hivi kama azungumzi, yakoroma huko ankaa. Namjua mimi bwana. Akoro kunani tena? Kumbe hakuzungumza kidogo tu yualala. Kaenda hospitali, yeye anaeleza kwenda hospitali, ambia daktari, da, mimi bwana nina matatizo. Kila nikikaa mahali kitulia nalala. Sasa napitishwa na gari stage yangu, kila nikipanda gari napitishwa. Akauliza maswali daktari paka kachoka. Labda una hiki sina, labda hiki sina. Kumbe maskini tabia yake hatahamal jambo lolote. Sasa hana dhiki, time yote akifanya hivi walala. Hana dhiki na mtu. Mwisho daktari akamwambia, wewe wajua huna dhiki yoyote, huna balaa na mtu. Na kweli hata ukamwambia maneno ya kuudhi aiwacheka tu basi, hatahamal. Wallahi kuna watu waishi na raha namna hiyo. Saa nyingine ni maumbile, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake amekujalia, lakini ukijilazimisha tabia biidhnillahi ta'ala utakuta ile tabia baada ya muda ya nini, ya ni jambo la kawaida kwako wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la taghdab, maana yake atuamrisha sisi kuwa na tabia njema kabla ile ghadhabu haijakuja. Mwanzo wewe jipambe na tabia njema, kuwa mkarimu, kuwa mcheshi, kuwa kadha, kuwa na tabasamu katika uso. Ikija sababu ya ghadhabu, zile tabia njema ulizojipamba nazo zitakusaidia wewe katika kukabiliana na ghadhabu zako. Ama ikiwa huna hizi tabia njema, inapokuja ghadhabu ni uzito sana mtu kuweza kujidhibiti nafsi yake. Ikiwa hakujidhibiti wakati uko kawaida, atajidhibiti wakati akili yake haifanyi kazi vizuri. Sababu mwenye ghadhabu ni kama mtu mwenye wazimu fulani, awaluhu junun, kama tulivyotaja, ghadhabu mwanzo wake ni kama uenda wazimu, wa nihayatuhu nadam, na mwisho wake ni majuto. Wathani an yakuna almuradu, ndio ikawa maana ya pili ile hadithi la taghdab, la ta'mal bimuqtada alghadab idha hasala lak, bimaana usitekeleze, usitendee kazi ile ghadhabu yako inavyokutuma. Bal jahid nafsaka ala tarki tanfidhihi wal amali bima ya'muru bihi, bali jipinde nafsi yako, pigana na nafsi yako kuacha kutekeleza ghadhabu zako na kufanya kile ambacho ghadhabu zako za kuamrisha ufanye. Jizuie. Fa innal ghadaba idha malaka ibn adam kana kal amiri nahi lahu, kwa sababu ghadhabu zikimmiliki mwanadamu basi huwa ni kama ndio zenye kumwamrisha na kumkataza. ولهذا المعنى قال الله عز وجل ولما سكت عن موسى الغضب, zilipotulizana kwa Musa zile ghadhabu zake. So Musa alikuja alipowakuta watu wake waabudu kindama, wafanye shirki, alikasirika sana, na katika kukasirika akamshika ndugu yake Harun nywele za kichwa na ndevu, akhadha bira'si akhihi yajurruhu ilayhi qala ibn umma inna alqawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'a'da wala taj'alni ma'a alqawmi adh-dhalimin. Sababu Harun ndio aliyewachwa auangalie Banu Israili, mimi kuachia kazi hapo ufanye.
Mbona umewaacha hao warudi waabudu kindama, warudi kwenye shirk kutoka kwenye tauhid? Kwa Musa kwa hasira akamshika ndugu yake, lakini angalia hasira ilivyoshuka. Akhadha al-alwah, zile mbao zilikuwa zimeandikwa Taurata akaziokota. Maana hasira ilivyoshuka. Sasa mtu atakana ajizuie ile hasira inaposhuka, atafanya kile ambacho ni cha sawa. Fa idha lam yamtathil al-insanu ma ya'muruhu bihi ghadabu, ikiwa mtu ataweza kujizuia asitekeleze kile anachoamrishwa na ghadhabu yake, wajahada nafsahu ala dhalika, na akajipinda nafsi yake juu ya hilo la kutotekeleza namna hasira yake inavyomwambia afanye, indafaa anhu sharru alghadab, ile shari ya ile ghadhabu yake humuondokea. Warubama sakana ghadabuhu wa dhahaba ajilan fakaannahu hinaidhin lam yaghdab, bali huenda ile hasira yake ikatulia ikaenda haraka kama kwamba hakuwa na ghadhabu. وإلى هذا المعنى وقعت الإشارة في Quran بقوله عز وجل، نقوى معنى هاي imekuja ishara katika kauli ya Allah inayosema wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Katika sifa za watu wema aliowasifu Allah subhanahu wa ta'ala asema na wanapoghadhibika wao husamehe. Yani wakati ule ana ghadhabu yeye ndio asamehe. Sababu lau kama angetekeleza kinachomtu ghadhabu zaweza kumfanya mtu akaua. Sheikh, hasira bwana, hasira mbaya sana. Hata wazee wa Kiswahili wakasema hasira hasara. Kweli hasira ni hasara, sababu ukiangalia natija ya ile hasira yako ulipoitekeleza, hata siku moja huwezi kufurahikia. Chukua hii kaida, huwezi hata siku moja kufurahikia kile utakachokiona baada ya kutekeleza hasira yako, hata siku moja. Na wewe jichunguze, siku yoyote ambayo ulipandwa na hasira ukatekeleza ile hasira yako, ulijuta, kwa nini nilifanya vile? Ni hasira. Utamtu hasira bwana. وبقوله عز وجل كذلك كيشريه كويل الله سبحانه وتعالى وقول yake والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس, kuzuia hasira na kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin. وعليه في هذا المقام أن يتعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Na mtu anapopandwa na mori na hasira, pale pale akumbuke kuleta isti'adha, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, pale pale. Lianna ash-shaytana lahu nazghun ajib, sababu huyu shetani ana uchochezi wa ajabu sana. Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, ana uchochezi. لأن الشيطان له نزغ عجيب ودخول على الإنسان وقت غضبه. Shetani huingia kwa mtu pale wakati anapokasirika, akamtia yani hasira zaidi, akazidi kumfanya afikirie mambo mabaya. Yadfa'uhu ila al-af'al ash-shani'a wal aqwal al-fadhi'a, amsukuma katika vitendo viovu na matamshi mabaya. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, naende. Hata wakati mwingine mwanadamu hupatwa na mas ya shetani wakati wa hasira. Aweza kushikwa na hasira mpaka akaingiwa na shetani, akili yake haifanyi kazi. Kwa hivyo atakikana ajidhibiti sana, na anaposhikwa na hasira aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa ushahidi gani? Hadithi inayofuata. An Suleiman ibn Surad radhiyallahu anhu qala istabba rajulan 'inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam, watu wawili walitukanana mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamekosana wakaanza kutukanana. Faghadiba ahaduhuma fashtadda ghadabuhu hatta intafakha wajhuhu wa taghayyara, mmoja wao akapandwa na hasira, huyo pandwa na mori, hasira mpaka uso wake ukabadilika ukavimba. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona akasema, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajidu, mimi najua neno lau kama atalisema hii hasira yote itamuondoka. Fantalaqa ilayhi ar-rajulu fa akhbarahu biqawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kuna Na bwana mmoja aliposikia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea yule mwenye hasira, akampa habari ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala ta'awadh billahi minash shaitan, akamwelekeza katika kujilinda na Allah kutokana na shetani, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Faqala, yule bwana akasema, atara bi ba'sun amajnunun ana idhhab. Hasira hizo, unaona mimi na maradhi mimi, waniona mimi na wazimu mimi, sema a'udhu billah, unaona mimi napatwa na masi ya shetani, atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ondoka hapa. Qala al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah fihi anna al-ghadab fi ghairi Allah ta'ala min nazghi ash-shaytan. Hapa katika hadithi hii tupata faida kuwa mtu kughadhibika kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika uchochezi wa shetani, kwa sababu kuna wakati mwingine ile ghadhabu husifiwa ikiwa ni kwa ajili ya nani? Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikipitwa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa na hasira, hakubali iwe mtu atavuka mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kwa mfano kitendo alichokifanya Muadh cha kusalisha suratul Baqara katika salat al-Isha kilimghadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala afattanun anta ya Muadh, paka kasema maneno hayo kuonyesha kwa lile jambo limghadhibisha, kwa sababu hapa sasa inaoguswa nini? Ni dini ya Allah. Kwa ikiwa si kwa ajili ya Allah ni uchochezi wa sheitani. Wa annahu yanbaghi sahibi al-ghadabi an yasta'idha, yampasa mwenye hasira ajilinde na Allah kutokana na shetani. Fayaqulu a'udhu billahi minash shaitani rajim, asema neno haya. Wa annahu sababun lizawali al-ghadab, na kule kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim ni sababu ya kuondoa nini? Ghadhabu. Wa amma qawlu hadha ar-rajul alladhi ishtadda ghadabuhu hal tara bi min junun, ama maneno ya huyu bwana alipoambiwa aseme a'udhu billah wakati ana hasira akasema kwani mwaniona mimi na wazimu? Fahuwa kalamun au fahuwa kalamu man lam yafqah fi dini Allah ta'ala, ni maneno yule ambaye bado tayari bado hajafahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yatahadhab bi anwar ash-shari'ati al-mukarrama, wala hajajipamba na nuru ya kisheria tukufu, yani akhlaq njema. Watawahama, akadhania yule bwana, anna al-isti'adha mukhtasatun bil majnun, kuwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim hii ni hasa kwa mwendawazimu pekee yake, alifikiria hivyo. Walam ya'lam anna al-ghadaba min nazaghati ash-shaytan, hakujua kuwa hasira ni katika uchochezi wa shaitani. Walihadha yakhruju bihi al-insanu an i'tidali halihi, kwa sababu hiyo hii hasira yamtoa mtu katika hali yake ya kawaida. Wayatakallamu bilbatil wayaf'alu almadhmum, azungumza maneno ya batil, afanya mambo yenye kusimangwa. Wayanwi alhiqda walbughdha wa ghayra dhalika min alqaba'ihi almutarattibati ala alghadabi, kisha anuia chuki na balaa na hiqd, kuchukia kabisa na mengineo katika mambo maovu ambayo ni natija ya hasira. Lihadha قال النبي صلى الله عليه وسلم للذي قال له أوصني قال لا تغضب، فردد مرارا قال لا تغضب، فلم يزده في الوصية على لا تغضب مع تكراره الطلب. Pamoja na kuwa yule bwana amekariri kuwa ataka kuhusiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumzidishia zaidi ya maneno haya la taghdab bas. وهذا دليل ظاهر على عظم مفسدة الغضب وما ينشأ منه. Na hii ni dalili ya wazi juu ya ufisadi mkubwa unaotokamana na ghadhabu na natija yake mbaya, yale yanayotokamana na ghadhabu. Mambo mengi mabaya yatokamana na ghadhabu. Kwa hapa tupata faida kuwa mtu anapopandwa na ghadhabu, kitu cha kwanza kabisa akimbilie katika kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na wewe jaribu, utakuja kuona kuwa ukisema maneno haya moja kwa moja ile hasira yako afanya nini? Yaondoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.